KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, welcome back again. Ni Kasa Cup Round 4. Kwa mara nyingine tena tupo hapa uwanja wa Seven Stadium zone ya 14 huku kuja kushuhudia bungi la kusaka pointi tatu muhimu. Ni R1 Sport dhidi ya S ya pili. Magoli faza wa zone ya 4 wanakuja kuchuana kwenye dakika 90 za maangamizi kutafuta pointi tatu muhimu. Ni moja kati ya mchezo mgumu sana kulingana na timu hizi, zina takwimu mbaya sana, ambapo S ya pili ana 0 kwenye kundi lake na hii ikiwa ni game yake ya pili, lakini pia R1 Sport ana pointi 1 pia na hii ikiwa ni game ya pili. Kwa hivyo ni pointi tatu zinahitajika pande zote ili kujihakikishia kuvuka kwenye hili kundi ambalo ni timu mbili pekee tu zinahitaji kuvuka kuendelea na michuano mengine. Yes, ni update tena naongozana Robert Bandawe. Hii ni KASACO Media Kasa Cup Round 4. Tayari kanuni zimeanza kutafsiriwa. Hizi ni kanuni za kabla ya 90 za maangamizi, kabla ya mamenyano. Lazima watu wapeane mikono kuashiria kwamba huu ni mchezo wa zaidi ya familia, mchezo ambao unakuja kusaka pointi tatu na si mchezo wa vita wala uadui. Kuna upinzani na si uadui. Mara kwa mara R1 Sport wanakuwa ni watu ambao uzi mwekundu unachukua hatima ya timu na mashabiki kwa ujumla, na pia leo tunawashuhudia wakiwa kwenye uzi wao mwekundu, lakini pia S ya pili na wenyewe uzi mwekundu unakuwa unachukua hatima ya timu na mashabiki, lakini leo tunawashuhudia wakiwa na kijani kama uzi wao wa kigeni. Yes, timu zote mbili hizi zimekutana wote wakiwa ni wapenzi wa nyuzi nyekundu, lakini leo inabidi S ya pili aweze kubadilisha aje na uzi wa kigeni na kumwachia mwenye uwanja wake uzi wake maalum. Na tayari wachezaji wanakwenda kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kuanza kuzimenya dakika 90 za maangamizi za kuzisaka pointi tatu muhimu. Hawa ni S ya pili unawaona. Pia kuna wachezaji sajili hapa kama huyu Kipara Wanaman ni usajili na huu utakuwa ni mchezo wake wa pili, lakini pia kuna mchezaji hapa Rastaman ambaye ni Justin namba 6 mgongoni, pia huu ni usajili. Kuna mchezaji Prince ana namba 8 mgongoni, pia ni usajili. Kuna mchezaji Elia akiwa na uzi namba 13 mgongoni, pia ni usajili. Alafu kuna Bombwe akiwa na namba 4 mgongoni, pia ni usajili. Na tayari kikosi chao kimekamilika, wasajili wakiwa ni wa 4 na wengine wote wakiwa ni wenyeji. Lakini pia na kusomea kikosi chao wanaongozwa na Malite namba 1 mgongoni, kuna Porto namba 3 mgongoni, kuna Bombwe namba 4 mgongoni, kuna Charles Khalifa 15 mgongoni, kuna Kipara 16 mgongoni, kuna Justin namba 6 mgongoni, kuna Kenya namba 5 mgongoni, kuna Prince Maestro namba 8 Mohamed, kuna Mohamed namba 9 mgongoni, kuna Khalifa Pipen namba 10 mgongoni na Elia akiwa na uzi 13 mgongoni. Lakini pia upande wa pili ni R1 Sport washua wekundu leo ambao wapo katika uwanja wanapasha kusubiri pumzi ya moto ya kwanza ya mwamuzi. Wanaongozwa na Asman akiwa 25 mgongoni, kuna Alex 12 mgongoni, kuna Abdalla namba 5 mgongoni, kuna Ored Fede namba 6 mgongoni, kuna Sadiki Akembe Inonga Baka Varane namba 4 mgongoni, kuna Fadhili 15 mgongoni, kuna William namba 7 mgongoni, kuna David 17 mgongoni, kuna Juma namba 9 mgongoni, kuna Ali Not 11 mgongoni, kuna Isenda akiwa na uzi namba 10 mgongoni. Tayari wapo katika maeneo yao husika kwa ajili ya kuanza kuzimenya dakika 90 za maangamizi. Mimi ni Ishara Update inaongozana na Robert Bandawe kwa kuletea matangazo ya mchezo huu ambao ni wakata na shoka. Hii ni KASACO Media Kasa Cup Round 4. Yes, karibu tena. Tayari kabumbu imesogezwa eneo la 0. Wanaanza R1 Sport katika mchezo wa moja kwa moja dhidi ya S ya pili. Bado anajitafuta na mchezo haujachangamka kulingana na bado ni mapema kabisa. Ni 90 zitatujibu ni nani ambaye anaibuka na pointi tatu muhimu. Wakisare itakuwa ni afadhali kwa R1 Sport kwa sababu yeye atakusanya pointi 2, basi mchezo wa mwisho atahitaji kufunga akusanye pointi 5, huenda anaweza kavuka. Tayari imewekwa heda tena. S ya pili wanautafuta mpira bado wako na umiliki. Elia acheza back pass kwake Kipara Wanaman. Mali imewekwa juu, imegongwa heda ni katika uwanja. Ni Justin anaisafirisha pembezoni kule mwa uwanja, anaikataa kwa heda, ana control Alinoti, weka pasi nzuri, Inasogezwa tena kutafuta 18 na gongwa hii nafasi ya wazi, lakini tayari kitambaa kimepanda. Mwamuzi ametafsiri ni offside na imekuwa ni offside ya kwanza kushikwa, ikiwa ni dakika moja tu pekee imechezwa. Tayari R1 Sport imeanza kuonyesha nia ya kwamba wanazihitaji pointi tatu muhimu zaidi. Ni Malite, golikipa mgeni ambaye tunakuja kumshuhudia leo, amecheza mali imefichwa kifuani, lakini imekataa, imewekwa sifuri tena. Ni Inonga Baka Varane, imewekwa juu katika njia za kupita. Kipara Wanaman inazama kwake Justin, anaitafuta njia, anaiminya vizuri, weka pasi nzuri kwake Elia. Kipara Wanaman weka pasi nzuri kumtafuta Elia, bado mali inaishi. Ni Inonga Baka Varane amechukua mali taratibu. Isenda anaiminya vizuri, Isenda cheza sifuri. Kabumbu inasogezwa katika maeneo ambayo ni rafiki katika njia za kupita, fanya block kwa Lex, lakini Kipara Wanaman amekuwa ni wa kwanza kuchukua. Ni Kipara Wanaman, weka pass kijiko kutafuta jicho la box, inasogezwa tena lakini haija kuwa na madhara. William David ameicheza under control. Kipara Wanaman, Ekenya mtaalam anaweka pasi nzuri kumtafuta Elia, mali bado naishi tayari, Tobo imekubali, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba kabumbu ilishazama nje kitambo sana. Wanacheza goal kick R1 Sport kutengeneza mashambulizi. Asuman 25 mgongoni, ameanza na Inonga Baka Varane, anatafuta njia ya Isenda, jaribu kufanya block lakini ile babatiza na inazama nje. Mali ni ya kurusha, wananufaika S ya pili. Elia amechezwa madhambi, wananufaika S ya pili, ni free kick. Free kick wanacheza S ya pili. Nyuma ya mali amesimama Kipara Wanaman akiwa na uzi 16 mgongoni, cheza kwenye 18. Inonga Baka Varane katikati mwa uwanja, weka pasi nzuri Alinoti, inasogezwa ndefu na Fadhili, lakini Charles Khalifa amekuwa na kwanza kuchukua. Weka rula katika njia za Pipen Khalifa, amechezewa madhambi, ni free kick, wananufaika S ya pili, na imekuwa ni free kick ya pili, wamenufaika S ya pili, huku R1 Sports wakiwa bado hawajapata free kick yoyote, lakini tayari wameonyesha nia ya kutafuta lango la S ya pili na wameshikwa offside. Hii ni ishara ya kwamba mchezo ni wakata na shoka. Bombwe Pipen Khalifa anajaribu kuizamisha nje mchezaji Oredi Fed, anaufanya mpira kuendelea kuishi. Pipen Khalifa under control, imewekwa cross nzuri, inagongwa hida. Justin, mali imepotea, njia zinatafutwa, imewekwa rula nzuri, nafasi ya wasi, mashambulizi yanatengenezwa. Ni Juma Charles Khalifa yuko chini, Juma nayo mali Alinoti ameicheza Bombwe, amechukua mali, fantastic block. Mwamuzi amesimamisha mchezo, inachezwa fair play bara ya Charles Khalifa kuonekana yuko chini. Charles Khalifa ameimarika na yuko tayari kuendelea na mchezo. Bombwe anaiweka nje na tayari mali ni ya kurusha, wananufaika R1 Sport, ikiwa bado ni dakika 5 tu pekee zimekatika. Njia za kupita ni Pipen Khalifa, bado anaishi na mali. Pipen Khalifa again, weka cross nzuri, mlango unatafutwa, anaichukua Suman, mali imezama nje. Mali itarudi mita 6 kwa faida ya Suman kutengeneza mashambulizi. Mashambulizi yanaanza kujengwa nyuma. Sadiki ya Kembe Kenya cheza kwake Kipara na maana, weka cross nzuri tena. Sadiki amekuwa na kwanza kumjibu Isenda. Justin anaurejesha mali kwa katikati mwa uwanja na gongwa kifuani. Pasi nzuri Kipara Wanaman. Isenda tena anaipokea.
Anaisafirisha na kudumbukiza kwenye 18. Charles Khalifa Blokeli Jalu. Eneo la sifuri ni kwake Fadhili. Cheza shoot Fadhili. Amari anatembea nje. Wanacheza goal kick, wanaanza S ya pili. Cheza na Bombwe. Anaiweka katika uwanja. Alinoti imesogezwa kutafuta jicho la 18. Kenya cheza na Justin Pipen Khalifa. Khalifa cheza pasi mkaa. Alinota anaweka juu tena, nafasi nzuri anaichukua Charles Khalifa. Control, njia za kupita Prince. Mali imewekwa juu tena, inagongwa ida, nafasi nzuri ni Fede Red. Njia za Pipen Khalifa, jaribu kuficha mali, imezama nje, ni mali ya kurusha, imesukumizwa kwake Muhammad. Ni Mohamed tena amechezewa madhambi, wananufaika S ya pili. Kipenga kimelia. Ni eneo zuri sana kutengeneza mashambulizi kwa faida ya S ya pili, ambao ndio wahitaji wakubwa sana wa pointi tatu muhimu. Kulingana na R1 Sport tayari ana pointi moja zake, kwa maana hiyo hata akitoa sare leo hatakusanya pointi mbili, na mchezo wa mwisho dhidi ya Alliance de Force anaweza kujifinga amgonge hata bao moja akusanye pointi 5 kwa ujumla. Hiyo itampatia nafasi nzuri ya kuendelea mashindano. S ya pili akipoteza basi atakuwa ndo ameumaliza mwendo kulingana na hali yake ilivyo. Ana 0 point. Ni free kick, anasimama Kipara Wanaman, tafuta lango la Asman. Weka free kick inagongwa kisigino, bado mali inaishi Pipen Khalifa anaikunja tena, lakini imezama nje. Goal kick, anaanza Asman.
Wana inafunga.
Mali inawekwa kwenye mita 6 na Asman. Cheza na Sadiki Inonga Baka Varane. Ni Inonga anaiweka katika njia za kupita, itakuwa ni nzuri ikifika, lakini wa kwanza amekuwa ni Kipara Wanaman, ametafsiriwa madhambi. Ni free kick wananufaika R1 Sport. Imewekwa ndefu kwenye 18. Bombo anazima kwa hida. Alinota anajaribu kupanda juu lakini ameikosa. Kipara Wanaman. Kipara tena. Mali imezama nje, ni ya kurusha. Wanarusha R1 Sport, Alexa akiwa na mali nje. Ni muda wake wa kuzamisha kwenye pitch. Alexi Kipara Wanaman. Kenya under control. Anaificha vizuri na gongwa ile katika njia za kupita ni Elia. Inasukumizwa sifuri. Asman ameichukua. Ilikuwa inatengeneza hatari katika lango lake, lakini amekuwa ni wa kwanza kunusa hatari kabla haijamfikia. Imewekwa pass katika njia za ndege. Under control. 18 zinatafutwa, ni Senda mtaalamu anaitengeneza kwake William Charles Khalifa, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kwamba ameunawa mkononi William. Ni free kick wataanza S ya pili kwa mpira wa kutenga. Anaanza Martin, anaiweka katika njia za Pipen Khalifa, lakini tayari imetafsirika kuna madhambi. Wanacheza S ya pili kwa mpira wa kutenga katika uwanja baada ya Pipen kuchezewa madhambi. Lakini hata hivyo, kabla ya free kick haijachezwa, yupo mchezaji wa S ya pili ambaye ni Mohamed. Anaonekana kwamba kuchezewa madhambi, ujanja ujanja kama huu siku zote huwa unafanyika. Yes, ame back strong. Ni muda sasa wa kucheza free kick.
Charles Khalifa inawekwa hida tena, bomba anaisukumiza ni Justin. Nafasi nzuri, Pipen anaitenga katika njia lakini imeondoshwa. Mali na thamani ya kurusha, S ya pili ananufaika. Nafasi nzuri, Mali imezama nje ni ya kurusha lakini imewekwa kuta pale, kabumbu itarudi mita 6. Wanaanza R1 Sport, Asman akiwa ndio mtu wa kwanza kutengeneza mashambulizi, anaicheza vizuri na Fadhili, inasogezwa tena katika njia zile za kupita. Ni Abdallah ameicheza kwake Alinoti, under control. Alinoti cheza na William Khalifa Charles anaisogeza. Elia anajaribu kuicheza lakini imegongwa hida. Inonga Baka Varane Amari imepenya hile, kuna na uzembe. Elia tena anaipokea, anaiminya vizuri na kurudisha nyuma. Cheza na Kipara Wanaman, imewekwa pass kijiko, ni Mohamed. Mohamed bado anaishi na mali. Mohamed anatafuta njia. Mohamed anajaribu kutafuta njia lakini mali tayari imezama nje. Mali itachezwa mita 6. Asman anakwenda kuanza, mlinzi wa nyavu wa R1 Sport. Inonga Baka Varane. Isenda anaitafuta njia, Isenda katika kundi la watu wengi na amepata. Inasogezwa tena, anaipata Alinoti. Alinoti tena anaidumbukiza kwenye 18, nafasi nzuri. Malite amekuwa wa kwanza kuchukua, ananusa hatari na amekuwa wa kwanza kufikia. Pipen Khalifa anaipokea na amekuja kuiomba, anaomba njia. Khalifa Prince anaitafuta njia, Prince anaipoteza kabumbu. Imesogezwa tena, nafasi nzuri. Kipara Wanaman amekuwa ni wa kwanza. Wanaman anaipoteza mali, Isenda anaisogeza vizuri kwake Alinoti. Alinoti anaiminya, anatafuta njia, nani wa kumpa? William, inagongwa na Juma lakini amekataa, ameondosha Prince. Mali iko nje, ni ya kurusha, wananufaika R1 Sport. Imeanza sifuri kule baada ya kupoteza mali. Ni free kick na kwenda kuchezwa kwa faida ya S ya pili baada ya Charles Khalifa kuumia na bado hali yake inaonekana si nzuri, akiwa mikononi mwa madokta wa timu. Anakwenda kuzama nje na free kick inakwenda kuchezwa. Bado kuna mazungumzo ambayo yanaendelea ya mwamuzi wakati na wasaidizi wake. Nafikiri ni majadiliano ya dakika za kuongeza. Bombwe anaicheza, Elia anaigonga hida lakini inakuwa faida kwake William. Katika uwanja dakika 5 pekee zimeongezwa kumaliza. Na yuko juu William anaigusa, Bombwe anakuwa wa kwanza, bado William ana nafasi. William, what a shot! Ni shuti nzuri sana katika dakika hizi za ukoma za kipindi cha kwanza. Huenda hii ingewainua R1 Sport na kuwapa matumaini ya kuendelea mashindano. Wanahitaji pointi 3 zaidi, au niseme pande zote zinahitaji pointi 3 zaidi, lakini hii ilikuwa ni nafasi nzuri kwake William. Milango bado ni migumu. Inachezwa goal kick. Bombwe Bombwe anamwaga maji katika uwanja. Ekenyana isogeza kutafuta mashambulizi. Ni Mohamed dhidi ya Inonga Baka Varane. Umekula mkono, mwamuzi na tafsiri hakuna madhambi. Nagonga heda Justin Ekenya anaicheza pasi kifua. Justin anaweka vizuri sana kwake Kipara Wanaman. Wanaman anatafuta njia, weka pasi nzuri. Inonga anamkataa. Justin anamjibu. Ni ndani ya 18. Asumani amekuwa wa kwanza kuchukua mali. Asumani cheza katikati mwa uwanja. Kipara Wanaman inasogezwa tena, ni eneo zuri, anatafutwa Muhammad lakini anapatikana Asumani na ameanza na Inonga Baka Varane.
Amekanyaga nyoka Inonga Baka Varane. Makosa ya mchezaji mkubwa yafumbiwe macho. Inawekwa nzuri ni Mohamed ana control. Mohamed anatafuta njia lakini mali imeondoshwa nje. Ni kona ya dakika za jioni katika kipindi hichi cha kwanza. Wananufaika kwa kona S ya pili. Nyuma ya mali anakwenda kusimama Kipara Wanaman. Ni kutafuta nyavu za Asumani. Mwaga maji vizuri. Inagongwa ile Asuman. Huyu ni Heha Asuman. Ni kama vile watu wanavyofly kwenye ndege, ndivyo alivyofly hivyo hivyo Asuman. What a save! Lakini alipodondokea sio pazuri, huenda aliangukia nyonga. Kadi nyekundu inaonekana. Kuna mshabiki wa R1 Sport amepokea kadi nyekundu, huenda ni baada ya kutoa kauli ambazo si rafiki kwa mwamuzi wa kati. Bado Asumani anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, wakionekana ni wekundu wa Msimbazi tu ndo wanaomzunguka. Mchezo wa kuonyesha kwamba wanamjali sana Asumani. Asumani ameanza kwake Inonga Baka Varane, amecheza chini chini njia za nyoka. William anaisogeza juu. Justin anatafutua nafasi ya Linoti, inaweka nafasi nzuri, iko njia za Juma, bado ni Juma, weka cross nzuri, inabatiza Pipen Khalifa, ni Khalifa cheza na Mohamed under control. Khalifa anaipokea bado, cheza na mwana wa mfalme Justin, weka mkunjo kwake Kipara Wanaman, ni Kipara tena, anamkataa William Kipara, bado Kipara anajaribu kucheza shoot lakini haijamlipa, ni shoot off target. Mali inaanza chini. Asman ni dakika 5 pekee ziliongezwa na mwamuzi, hajapandisha pumzi ya moto juu kuashiria kwamba labda zimemalizika. Under control William, ni William bado cheza pass, anawekewa vipass lakini tayari imetafsirika kuna dhambi ameicheza Justin. Wananufaika R1 Sport. Alinoti yuko chini anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa mchezaji mwenzake ambaye lakini pia anapeana mikono na Justin, wanacheza fair play. Ni free kick wanacheza R1 Sport. Free kick Inonga Baka Varane anakwenda kucheza mpira wa kutenga. Ni Inonga Baka Varane anasubiri kipenga kimelia, weka cross mkunjo, bado kuna shida, mali imechukuliwa, imewekwa nzuri, lakini bado shida iko pale. Oh, wow! Imekula chuma na kuzama nje. Wow, what a save! Ni Martegan. Haya maajabu anayoyafanya daraja la kwanza tuliyashuhudia daraja la tatu akifanya hivi hivi, na ameweka historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka daraja la tatu mpaka kuja kuchukua nafasi daraja la kwanza. Ilitembezwa na nyoka na yeye akatembea hivyo hivyo na nyoka, ni kama alikuwa na maagano na ampiga shoot. Ni kona, madaktari wanahitajika, lakini bado ni yule yule Charles Khalifa. Huenda afya yake si nzuri. Hii si mara ya kwanza kulala chini, ameumia akaumia tena akaumia tena na hivi ameumia tena. Sijui majibu ya madaktari inakaa vipi. Kama mchezaji Ameonyesha dalili zote za kwamba hawezi kuendelea na mchezo, basi ajibiwe kwa kubaki nje na nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Mali imesimamia eneo la kona, watacheza R1 Sport. Ni mchezaji Bombwe, hakuwa Charles Khalifa, kumradhi. Asema alivyokuwa chini anagalagala, sikuweza kumpata ni nani. Ni kona. Kwa kona nzuri sana kutafuta lango. Oh! Ni hela save tena, anaitwa Martin. Ni uzao wa tatu wa magolikipa wa S ya pili. Uzao wa kwanza ni Maomboleo Mboma, uzao wa pili akiwa ni Sumail Save na uzao wa tatu ni Martin. Lakini tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Mchezo una sare tasa, sare ya 0-0, matokeo ni yai kwa yai. Bado ni dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi 45 nyingine za kipindi cha pili zina majibu ya moja kwa moja, ni nani kuibuka na pointi tatu muhimu au kusare kwa 1-1. Mimi ni Ishara Update, naongozana na Robert Bandawe kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Hii ni KASACO Media, Kasa Cup Round 4.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back again. Ni dakika 45 za kipindi cha pili. Kwenda kutujibu ni nini ambacho walikipokea katika zile dakika 15 za mapumziko. Walipokea ufundi, walipokea nini cha kufanya? Hizi dakika ndio zina majibu. Wanachotafuta S ya pili. Imetembezwa pasi moja katika njia za nyoka, lakini imekwenda kuzama nje. Wataanza kucheza goal kick R1 Sport. Nafasi nzuri imerushwa tena, mali anaikataa Kipara Wanaman, anaichukua tena Asumani, kwa njia katika njia za kupita Abdalla anaisogeza kwa Hida. Charles Khalifa anapita Kenya, lakini tayari ametafsiriwa madhambi baada ya mchezaji Fede Oredi kuonekana kwamba ameruka na mguu, huku Kenya akiwa ameruka na kichwa. Hamna kichwa ambacho kimewahi kuumiza mguu. Nyuma ya mali anakwenda kuweka Justin namba 6 mgongoni. Muda wa kucheza free kick, anaiweka kwenye 18, inagongwa Ida. William ametafsiriwa kuchezewa madhambi. William wataanza kucheza free kick R1 Sport. Mashambulizi yanatengenezwa na Asmani katika mpira ule wa kutenga, anaiweka Fed, miguu 9 ya ukuta inahesabiwa. Nyuma ya mali amesimama Fadhili 15 mgongoni, nafasi ya kucheza free kick
Bane twayabula wawapikwa.
imewekwa ndefu nzuri kabisa, mashambulizi mazuri bado nao faida. Alinoti ameteleza akiwa peke yake, ni Suleiman anayo mali. Suleiman anaiweka katika uwanja. Zuru Daudi amekanyaga nyoka, back pass inaonga baka Varane anairejesha, amejibiwa kwa Hida pembezoni mwa uwanja ni Kipara Wanaman, mwana wa mfalme anaiweka juu, inagongwa Hida tena, inasukumizwa kwa Hida na Fadhili, under control. Anania acheza na Juma, imewekwa tackling, wananufaika, anaikataa kwa Hida Abdalla, imesogezwa tena vizuri na Coman. Kipara Wanaman anaiweka vizuri, mwana wa mfalme cheza na Bombwe, anaiweka juu Bombwe, under control, rula vizuri kwake mwana wa mfalme, zunguka na mali vizuri, Mwana wa mfalme anaicheza ndefu, imegongwa hida, Kabumbu bado anaishi. Ni Ored Fede anaiweka nje, Kabumbu itakuwa ni ya kurusha, ananufaika S ya pili. Kipara Wanaman anaiweka vizuri, anawekewa tena, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kwamba imezama nje. Ni goal kick ya Tanza Asuman.
Lakini kitembo tishi na imani. Ubona tu ndabifu. Ubona tu ndabifu. Kwanza kambi Biru. Toka kembo. Sadik. Sadik ya kembo. Mungu tena mkile ngai nga.
Wanayo mali, anaicheza katika uwanja Suleiman kwa pasi mkunji kutafuta 18 Charles Khalifa. Mali iko nje na ni ya kurusha.
Siwezi kutinga.
Alinoti tayari imetafsirika dhambi ambayo ameicheza Senda. Dakika 30 tayari zimekatika, ikiwa zimebakia dakika 15 tu kukamilisha kipindi cha pili. Dhambi pia tena imetafsirika. Mwamuzi anamhitaji mchezaji Anania.
Kata nguvu nda. Hapo taroana.
Anania anahitajika na tayari mazungumzo yamemalizika. Ni muda wa kucheza free kick kwa faida ya S ya pili.
Niko na ruani upande mmoja.
Inadumbukizwa. Zoro Daudi anaisogeza kwa Hida. Ni Elia katika njia zake, anaichukua Coman kwa Hida. Mali imetama nje, ni ya kurusha.
Nilijua ni upande wa wewe.
Justin tena amepokea kutoka kwa Kipara Banaman, nipe nikupe. Anayo tayari, hali ya hewa imeonekana kuwa shwari, hivyo tayari kuendelea na mchezo. Zuru Daudi anaipenyeza kwake Mohamed. Ni Mohamed tena anaitafuta njia, amesukumwa na Inonga Baka Varane, lakini tayari kitambaa kimepanda. Ni faulu, ananufaika S ya pili. Eneo nzuri kutengeneza mashambulizi, hasa kukiwa hali hii ya ugumu. Maji tayari yamejaa uwanjani na maamuzi hayawezi kubadilishwa.
Nijisaka niko na nywele. Nijisaka niko na nywele, nilikuwa na nywele sio.
Maamuzi anatuliza pressure. Lango la Asumani linatafutwa dakika hizi za ukomo, pakiwa pamesalia dakika 5 pekee. Nyuma ya mali amesimama Kipara Wanaman. Ni muda wa kucheza free kick kwa faida ya S ya pili. Kipenga kinasubiriwa tayari, mvua imekata. Tumalize sasa dakika hizi kwa usalama. Amecheza ndivyo sivyo. Mpira utawekwa mita 6. Imewekwa free kick mkaa. Mchezo huu ukimalizika kwa sare ya tasa, yaani 0-0 au hata sare ya mabao, itakuwa ni faida kwa R1 Sport, sababu watakusanya pointi 2 huku S ya pili akiwa amekusanya pointi 1. Senda ameichukua mali, hajachezewa madhambi, maamuzi anaruhusu kabumbu endelee kuchezwa. Ni pembezoni mwa uwanja, katika mwa uwanja wanazitafuta njia, imewekwa pasi pembezoni huku, imesogezwa tena, Alinoti anaiweka, lakini Charles Khalifa amemkataa. Inawekwa katikati mwa uwanja, Fadhili anapoteza kabumbu, mpira unachezwa katika njia za kupita, imewekwa shoti nzuri na babatizo. Oh, wow!
Nje, imegonga pembezoni mwa nyavu mle, lakini tayari Martin alikuwa tayari ameufuata. Cheza goal kick. Martin anacheza pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita. Mwamuzi anatafsiri kwamba ipo dhambi ambayo imechezwa, wananufaika S ya pili. Mwamuzi anahitaji kutoa kadi kwa mchezaji baada ya kusukuma mpira mbali pasina kuwa na sababu yoyote ya msingi.
Ningilivumilia hapa hapa. Na kaka triko tena vaa kepesi saa nini? Robert.
Ni free kick wanacheza, anaiweka inasukuma kwa Hida tena, bado mali lahishi. Elia jaribu kuchukua kwenye maji, wananufaika S ya pili. Ni Elia tena katika njia za kupita, mali imezama nje,
Mputu grupe. Mputu si jina mtu. Mbona niangalia? Ah.
itarushwa kwa faida ya S ya pili.
Waliongeza ngapi? Dakika
Mali imerushwa, zinaongezwa dakika 4 pekee. Zulu Daudi, Zulu again,
ya kembe.
anaitwa Inonga Baka Varane, anaweka pasi mkunjo katika njia hizi za kupita, anatafutwa Juma Monebato, mali imezama nje, watarusha S ya pili, iko juu, nafichwa kifuani na Isenda, anaiweka njia nzuri, wanatengeneza mazingira. Alinoti cheza shoot, natembea chini na kwenda kuzama nje. Goal kick atacheza Martin, ni Martin kucheza goal kick.
C'est terminé.
Martin tena anaiweka katika uwanja, amejibiwa kwa heda, back pass Kipara Wanaman, Mali na Penya, Sadiki Akembe ni mbunge anatembea na mali, imewekwa tackling, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurusha, imewekwa na Coman. Suleiman anaipokea tena, anaificha kifuani, anaiweka vizuri kutafuta njia za kupita, lakini mazingira ya uwanja huenda yakawa hayana majibu ya moja kwa moja kwenye huu mchezo. Inachezwa na iko katika uwanja, Bombwe anaiweka juu, Suleiman anaisogeza kwa heda, Sadiki Akembe amecheza ndivyo sivyo, ni Zulu Daudi. Zulu Daudi bado aweka cross nzuri, imekuwa ndefu na kule hakuna mtu, bado Kipara Wanaman, ni Kipara Wanaman tena, tafuta njia Kipara Wanaman. Kabumbu imezama eneo la goal kick baada ya Kipara Wanaman kujaribu kumkwepa mtu na kuupenyeza mpira kwa chini. Njia nzuri, mwana wa mfalme ameweka wingu ambalo limewasaidia.
Mama shaanza ongea.
Wanarusha S ya pili, mali iko juu inagongwa ida. Dakika 90 zimetamatika, mchezo ukiwa na sare tasa, Sare ya 0-0, wananufaika kwa pointi 2 kwa ujumla R1 Sport, huku wakiwa wana pointi 1 S ya pili. Inawahitaji mchezo wao wa mwisho kufanya lolote liwezekanalo waweze kupata pointi 3, kusudi huenda wakakusanya pointi 4 ambazo zikawalipa, lakini itakuwa ni njia ngumu sana kwa upande wao. Inategemeana na fulani akifungwa au fulani afungwe bao kadhaa, inakuwa ni njia ngumu. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe, KASACO Cup, KASACO Media. Tukutane kwenye michezo ijao. Bumba.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.